Tulikuwa na chombo, katuletea chombo. Kimeondoka chombo, kimeingia chombo. Kwa upendo wake mkubwa kwa mkoa wa Dodoma na jiji la Dodoma, kwa kutupatia kijana wetu, mwenzetu, mchapakazi ambaye wote mnafahamu hapa, ndugu yetu Joseph Constantine Mafuru. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais. Lakini la tatu, nataka nitumie fursa hii kumshukuru sana aliyekuwa mkurugenzi wa jiji hili, ndugu yetu Colin Kunambi. Amefanya kazi na wote ni mashahidi. Kama Dodoma inang'ara, basi ni umoja wake, ushirikiano wake, ushirikiano wenu, ushirikiano wangu na rasi. Ndio maana Dodoma iling'ara katika mapato, iling'ara katika ujenzi na usimamizi wa miradi yoyote ile iliyokuwa inaenda. Sikuwahi katika ofisi yangu kusikia harufu ya rushwa jiji la Dodoma likisimamiwa na mkurugenzi. Sikuwahi. Kwa hiyo nataka nimpongeze sana na nimtakie kila la heri huko kwenye utumishi mwingine ambako ameenda. Na naamini wote mtafanya hivyo kumwombea aweze kufanikiwa. Ndugu yangu Mafuru, umekabidhiwa jiji, jiji ambalo ni makao makuu ya nchi. Ni makao makuu kwa Watanzania. Ni makao makuu kwa nchi zote za East Africa, wanajua ni Dodoma. Ni makao makuu kwa ulimwengu na dunia, wanajua kwamba serikali imehamia. Mimi naamini ukizingatia hii teamwork, ukawatumia watumishi wako, ukakaa vizuri, utaipeleka Dodoma kunakotakiwa. Na ujue kwamba kama makao makuu Dodoma, yani ndio dira ya maendeleo ya mikoa mingine yote. Na ndio maana hata Mheshimiwa Rais alipoleta makao makuu hapa, unaona ni center, ni kitovu cha shughuli za maendeleo ambazo zinatakiwa zitoke hapa, zitawanyike ziende kusini, zitawanyike ziende kaskazini, ziende magharibi, ziende mashariki. Kazi hiyo umepewa dhamana wewe. Sisi tuliokaa humu ndani hatuna wasiwasi. Mimi katibu tawala tutakupa ushirikiano ili uweze kusimamia vizuri wakati wote, iwe ni asubuhi, iwe ni usiku, nipigie simu, mpigie katibu tawala, tutakupa ushirikiano wote, kwa sababu sote tunataka Dodoma iende mbele. Mpeni ushirikiano kijana mwenzenu, mpeni ushirikiano, kwa sababu akifanikiwa yeye na ninyi mmefanikiwa. Kwa ili mfanikiwe ni lazima wote muwe na ajenda hii moja ya kuliendeleza jiji la Dodoma. Nafasi hii ilikuwa ni moja, kapata mwenzenu, basi muungeni ili mtengeneze viongozi. Mimi nina faraja kwa sababu hatuwezi kuficha, mkoa umetoa vijana watatu kwenda kugombea nafasi mbalimbali. Kwa tumekaa vizuri, au uongo jamani? Tuna DC, tuna mkurugenzi wa jiji, tuna DC wetu aliyekuwa Kongo. Vijana tu sio jambo dogo.
Na naibu waziri bado amebaki.
Na naibu waziri bado. Kwa hiyo mimi nadhani hapa jamani tushirikiane. Hapa mnaonekana. Ukimwekea figisu Mafuru utaonekana kama unamwekea figisu. Ukimpa ushirikiano utaonekana kama unampa ushirikiano. Huyu alikuwa anatoa ushirikiano wote, ndio maana ameonekana kwamba anaweza kaendeleza haya aliyokuwa anayafanya mkurugenzi. Au jamani naongopa? Kwa hiyo silaha ya ushindi ni ushirikiano. Na penye ushirikiano ndio hata Mwenyezi Mungu anaweka baraka zake kwamba jina hili lieche lipite. Mnanielewa ndugu zangu? Basi mimi kwa haya niwashukuru sana na niwatakie kazi njema. Simamia vizuri sana migogoro ya ardhi. Simamia vizuri sana mpango wanaita master plan. Isimamiwe kwa sababu chombo kile kipo, kimeshaandaliwa, kimeshapitishwa. Tuishi kwenye master plan ya jiji la Dodoma. Halafu ndio hata hizo kero za ardhi zitafanya nini? Zitatatuliwa zote. Na la mwisho kabisa kabisa ambalo nadhani ni muhimu sana, kila utakapoambiwa jambo ongeza na ya kwako. Wako wazuri watakao kuja kukusifu, watakao kuja kuletea taarifa, zifanyie kazi kabla hujatoa maamuzi. Majungu kwa lugha nyepesi hayakosekani, epuka nayo, yape muda, usiharakishe. Ukiyapa muda utagundua, aha, kumbe manake ni hii, unaliacha linabaki kama lilivyo. Baada ya kusema ni washukuru wote mlioshiriki, waandishi wa habari, asanteni sana.